Karibuni bwana Bwigane TV.
Asante sana.
Nifurahi sana kuwaona. Mmekuwa media ya kwanza kupata exclusive ya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa maandalizi. Lete maneno.
Tuambie hali ya kikosi ipoje kuelekea katika mchezo wenu wa kesho kutwa dhidi ya Young Africans?
Ya, hali ya kikosi kwa maana ya utimamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote wapo katika afya njema na wanashiriki programu ya maandalizi. Bahati nzuri nyinyi mmekuja hapa mmeweza kujionea. Program zinaendelea, maandalizi yanaendelea na wachezaji wote wako fiti, hakuna mwenye dharura yoyote ya kiafya. Wote ambao tumesafiri nao kuja hapa visiwani Zanzibar, so far so good. Lakini morali pia ya wachezaji wetu iko juu sana kama mnavyoweza kujionea. Wachezaji wana shauku ya kuelekea mchezo huo, mchezo mkubwa, mchezo pekee unaotamaniwa sasa hivi na Watanzania. Wana hamu ya kushuhudia kile ambacho kinaenda kutokea katika uwanja wa New Amaan Complex siku ya Jumatano tarehe 30 Oktoba saa 2 usiku. Yes.
Sawa, mnakwenda kukutana na timu ambayo mnafanana nayo kwa status kwenye ligi kwa sasa, kwa maana ni timu ambayo haijapoteza mchezo kama ambavyo ilivyo kwenu, lakini nyinyi mkiwa mko juu yao. Pengine hii inachangia morali ya wachezaji kuongezeka kwa kiasi gani?
Yeah, kusema kweli ni mechi ambayo una upekee wake, na upekee namba moja ni hiyo. Timu zote zinacheza zikiwa hazijapoteza mchezo hata mmoja. Na kwenye mchezo huu manake yeyote atakayepoteza inabidi atoe mkono wa unajua ile kuna ile bwana asante sana umenizidi kitu. Yes, ni mchezo wa namna hiyo, lakini kubwa tunacheza na timu ambayo ni bingwa mtetezi. Tunacheza na Young Africans ambao wamekuwa mabingwa msimu uliopita na wana shauku ya kuendelea kulinda taji lao. Na sisi kama timu ambayo tumejipanga kikamilifu msimu huu na kauli mbiu yetu ya inawezekana, tunataka iwezekane pia kwenye mechi hii ya kesho kutwa. So ni mtanange wa aina yake ambao wale ambao watapata fursa ya kuja kushuhudia wataburudika kweli kweli, lakini pia kwa wale ambao watafuatilia kupitia television kwa maana ya Azam TV, nao pia watakutana na burudani ya namna hiyo. Kwa hiyo ni mchezo wenye mvuto wa kipekee na sisi kama Singida Black Stars tuna shauku nao kweli kweli.
Mmeshinda mechi nyingi, lakini pia mmeendelea kuwa na rekodi nzuri ya kushinda pamoja na kukusanya clean sheet. Kwa upande wenu, hii wachezaji wenyewe kwanza inawaongezea kitu gani kuelekea mechi zijazo?
Sisi hatushangai kinachotokea kwenye timu yetu sasa hivi. Kipindi tuko kwenye maandalizi ya msimu, pre-season, kipindi ambacho ndo tumewakusanya wachezaji kabla ijawa timu. Kipindi kile ilikuwa ni kusanyiko la wachezaji mbalimbali. Tulikuwa tukipoteza poteza sana mechi kama unakumbuka. Watu wakaanza kusema nyie Singida Black Stars mmesajili majina badala ya kusajili wachezaji. Tukaenda mashindano ya CECAFA kama mnakumbuka, tukatolewa katika mashindano. Maneno yakazidi kuwa mengi. Lakini sisi tulikuwa tunajua kile ambacho tunakihitaji, tulikuwa tunataka tutengeneze timu kweli kweli ambayo itakuja kushindana kwenye mashindano halisi ikiwemo hili la ligi kuu. Na kinachotokea sasa hivi hakitokei kwa kubahatisha. Kinatokea kutokana na maandalizi mazuri ambayo tuliyafanya kipindi cha maandalizi, na haya ndio matunda ya yale maandalizi. Kwa hiyo kwa wachezaji, namna ambavyo tunapata matokeo mazuri ni morali kwao pia kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kuwa namba moja si ngumu sana, kwa sababu kuna timu zishakuwa namba moja. Fountain Gate hawa washakuwa namba moja ligi ilivyoanza, si ndio? Simba Sports Club washakuwa namba moja ligi ilivyoanza. Kuna kipindi hapo walikuwa, lakini Singida Black Stars ugumu ambao tunaona kwenye kuwa namba moja na ambao tumeendelea kuthibitisha ni kung'ang'ania kwenye namba moja. Yaani kuvaa dera sio kazi. Kazi kulishikilia. Yani kulishikilia dera likakaa vizuri. Kwa sisi tumeweza kulishikilia mpaka sasa na tunataka tuendelee kuishikilia namba moja, na hilo wachezaji wanalifahamu na ndio motisha kubwa kwao kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa pale ili kuthibitisha kwamba pale hawajabahatisha kuwepo.
Sawa. Mara nyingi Singida inapocheza katika uwanja wa New Amaan Complex imekuwa ikifanya vizuri na ikipata matokeo mazuri. Pengine hii inaweza ikawa ni chagizo kwenu pia kuileta mechi hii huku Zanzibar.
Yes, moja kati ya sababu ambazo zilitufanya tukaileta mechi katika viwanja vya huku Zanzibar, katika visiwa vya Zanzibar kwa ujumla ni hiyo record ambayo umeitaja hapo, lakini pia support kubwa ambayo tunaipata kwa mashabiki kutokea huku. Unajua bwana, Wazanzibari mimi ninachowapendea sio wanafiki. Yani Mzanzibari ukitembeza kandanda safi anakuwa wako. Na hiyo tumekuwa tukiipata sana huku, lakini pia tuna bahati sana na huku Zanzibar. Tumekuwa kama wanavyosema tukipata matokeo mazuri sana katika michuano ambayo tunashiriki huku, na mara nyingi tumekuwa tukija huku tulikuwa tunakuja kwenye mashindano ya Mapinduzi na tukifika hatua nzuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunajisikia tuko comfortable zaidi kuja kushindana, na ndio maana ilipotokea moja kati ya option ambayo tuliona ina nguvu zaidi ni kuleta mechi yetu Zanzibar, tofauti na watu wanavyofikiria. Lakini si mechi moja tena, hii ni iweke sawa. Hatujaja Zanzibar kwa ajili ya mechi moja peke yake.
Tumekuja Zanzibar, tuna mechi mbili ambazo tutacheza hapa. Mechi ya tarehe 30 ambayo tutacheza na Yanga, ndio mechi ambayo inazungumzwa sana kwa sababu ipo karibu. Lakini tuna mechi ya tarehe 2 hapa, tunacheza Novemba 2 hapa dhidi ya Coastal Union tukiwa wenyeji pia wa mchezo. Kwa hiyo hizi mechi mbili tumezileta huku kimkakati tukiamini ni sehemu sahihi kwa sababu uwanja ni mzuri unachezeka, lakini pia kanuni inaturuhusu kucheza kwa sababu mabadiliko ya kanuni yaliyotokea yanatuwezesha kucheza mechi za ligi kuu katika viwanja vya huku visiwani Zanzibar.
Mechi iliyopita dhidi ya Fountain Gate mliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Na mmoja kati ya wachezaji ambao walifunga goli ni Bada, lakini leo tumemwona anafanya mazoezi ya peke yake. Pengine hali yake ikoje?
Mchezaji wetu Bada Arthur ambaye alifanya vizuri sana mechi iliyopita, alipata minor injury ambayo anapata uangalizi wa karibu zaidi. Si injury ambayo iko serious kiasi hicho, na ndio maana tumeweza kusafiri naye kwa sababu yupo kwenye mpango wa mwalimu, na kwa mujibu wa ripoti ambayo tumepokea kutoka kwa daktari wetu, maendeleo yake ni mazuri na huenda kesho akashiriki programu ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo, na bila shaka akawa fiti kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya. Sasa hiyo inakuwa ni baki kazi ya mwalimu. Kuchagua selection hiyo inabaki kazi ya mwalimu, tusimuingilie eneo lake. Lakini kila mchezaji ambaye amekuja hapa amekuja na jambo moja tu kichwani, kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye mchezo kwa dhamira ya kupambana na kutafuta matokeo ya ushindi.
Mnakwenda na slogan yenu ya kwamba inawezekana.
Yes.
Na umekuwa ukiandika mara nyingi kwenye magrupu yenu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kwamba hamu ama shauku kubwa ya Watanzania ni kuona ubingwa unaondoka Kariakoo. Pengine hili linaendelea kwenye mechi ya tarehe 30 na mechi zijazo. Unawaambia nini sasa wachezaji na mashabiki?
Yale ya inawezekana yetu yale inawezekana kwenye kila tunachokifanya. Lakini lile la swala la Watanzania wamechoka, niliamua tu kuwasemea Watanzania mawazo yao ambayo wako nayo, mimi nikaamua kuyabeba na kuyasema. Na huwezi amini ndugu yangu, baada ya kutoa ile kauli nilipokea simu kutoka kwa watu wengine hata sikuwatarajia, wakisema ulichokisema ndicho ambacho sisi tuna hamu nayo. Kwa hiyo inaweza ikatokea kwa Singida Black Stars au inaweza ikatokea kwa wengine yoyote, lakini sio chukuchuku. Yani hilo swala chukuchuku hawezi kubeba hiyo bendera.
Okay.
Lakini kwa Singida Black Stars inawezekana na hakuna kinachoshindikana. Sisi tunaamini hivyo kabisa. Na ndio maana tumethubutu na tunafika hapa na tunaenda vizuri. Kwa hiyo hii mechi hatutaki kuipa pressure hiyo. Ni mechi ya ligi kuu, tumekuja Zanzibar, tunakuja kucheza mechi ya ligi kuu. Mpinzani tunayecheza naye tunafahamu ubora wake, kwa hiyo tutamheshimu na tutacheza kwa tahadhari zote. Uzuri ni kwamba tuna quality ambayo inatupa assurance ya kwenda kujiamini kwenye mechi hiyo. Tunalo benchi la ufundi ambalo lina quality nzuri, tuna wachezaji wenye quality nzuri. Kwa hiyo quality zitaenda kukutana na matokeo sasa ndio yatatupa kitu cha kuongea baada ya hapo.
Sawa, katika kufanikisha hilo mna timu mpya. Naweza nikasema kwamba timu yenu ni mpya kwa sababu pia hata benchi la ufundi lina watu wengi wapya. Pengine muunganiko ambao mlikuwa mnautarajia mpaka hivi sasa umeshapatikana au bado?
Si kwa 100%, lakini kwa zaidi ya 70% unaweza kuona sasa hivi timu yetu inacheza kitimu. Mwanzo wakati tunaanza mechi za awali uliona kabisa ilikuwa ni individual brilliance ya wachezaji wetu. Mchezaji mmoja mmoja alikuwa anaonyesha uwezo wake kuisaidia timu, lakini sasa hivi mwalimu amefanikiwa kuiunganisha timu kwa zaidi ya 60%, 70% hapo. Sisi tunachoamini, kwa sababu mechi bado zipo nyingi, ligi bado ni ndefu, tunavyozidi kucheza mechi zetu, hata ule muunganiko na namna ambavyo mwalimu anapanga kikosi chake unaenda kutimia, na insha Allah Mungu akitujalia, tunaamini kuanzia raundi ya 10 na kuendelea mabadiliko yatakuwa ni makubwa sana katika eneo hilo. So bado hatujafikia hapo, na mwalimu bado nimemsikia mara kwa mara akisema hajaridhika na ule muunganiko alikuwa anautaka. Sasa hapa timu haijaunganika hivi ndugu yangu. Ikiunganika itakuwaje? Kwa kipata ule muunganiko anaotaka 100%, maana yake tutakuwa bora zaidi ya hapa, na hiyo maana yake itaenda kuwapa furaha mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla.
Ndugu yako Ally Kamwe anatarajiwa kuwasili kesho.
Ali Shaban Kamwe tunamkaribisha, na nimeshangaa kwa nini amechelewa Zanzibar. Amechelewa kuja Zanzibar, nimeshangaa kweli kweli, lakini yes, tunafahamu anawasili kesho hapa na tunamkaribisha sana. Sisi tumeshakuwa wenyeji sasa hivi, tunawakaribisha sana. Hii ni mechi yetu sisi, wao ni wageni wetu, lazima tuwakirimu wafike ili mazingira ya mchezo kuchezeka wayakute kwamba mchezo umeshaandaliwa kwa ajili ya kuchezeka. So tunamkaribisha. Akifika sasa inategemea na atafikaje. Ali mimi namudu vizuri tu, kwa atakavyokuja ndivyo nitakavyompokea.
Bwana, kila la heri.
Asante sana bro.